Nami naamini kwamba nimepata mshiriki mmoja. Sema namna hiyo. Ibada yote sema haleluya.
Na familia ya mwenda zake, Deputy Governor Maliza atakuja awe na sisi na familia.
Kwa mwezi huu mmoja ama masiku hizi serikali itatangaza kila mahali, na wewe ukiwa na mwana mtoto hata akienda shule, ukifika nyumbani kuwa mwalimu uwaeleze. Tunasimama kama viongozi kumweleza kwa sababu hatutaki tufakiliwe na hii ugonjwa.
Kwa hivyo sisi tuko mashakani, ndio tunasema tuchukue hii mambo ya corona na maanani sana, na sisi tunaomba ya kwamba national government, kwa maana governor washakutana, atatuambia wameset aside pesa, lakini national government ilete testing kits hapa chini, kwa maana mimi nikigonjeka siku ya leo itakuwa namna gani? Alafu tena mkiangalia ma TV mnaona watu wamejifunika, si ndio? Sisi tunasema sisi wote tunataka tujifunike, ama namna gani? Because it is very contagious. Huwezi kujua vile unapata.
Mjue hili ni janga la dunia nzima, dunia nzima, na mjihadhari, kwa sababu hii mambo ya kusalamiana kila saa kila saa, mjihadhari hiyo tafadhali. Kwa hii siku 30, hata Bishop umesema hapa, hata Jumapili ambia hawa Jumapili waombe kwa manyumba zao, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu atawasikiza tu, hata wakiomba kule nyumbani. Kwa hizi mwezi mmoja tuone vile tutaendelea. Mnaweza kucheza vile tunacheza, na mjue ugonjwa kama huyu hauna mamlaka yoyote, hauogopi mtu yoyote, maskini, tajiri, nani, yote wako hapo. Kwa hivyo mimi ningemuomba muangalie vile mnaambiwa kwa maredio haya mambo ya coronavirus, naongea kwa maredio na kwa runinga, muwe waangalifu na muwe mnanawa mikono yenu mara kwa mara. Ukitoka hapa nao hapa ndio uende nyumbani. Ukifika nyumbani nawa tena, ukienda kulala nawa. So unasikia? Kwa sababu nikisikia wengi wenu sasa mnapata hii ugonjwa, hata mimi nitakuwa hatarini. Hata kufika karibu na wewe, hiyo itakuwa hatari kwangu. Na wewe hutaki uwekwe mahali siku 15 hapo, hakuna mtu anakuja kuongea na wewe. Chakula wanakuletea tu kwa dirisha hapo. Hakuna mtu anakaribia wewe. Wewe unataka maisha kama haya? Ndio kwa sababu tukisema haya mambo mjue imefanyikana huko mahali pengine. Hapa Kenya wamesema mtu mmoja tu, lakini wale watu ambao wamekufa ni wengi. Watu wa zaidi 4,000 wale ambao wamekufa kwa huu ugonjwa. Kwa hivyo mjihadhari kabisa. Na mkisikia tuna ma assistant chiefs hapa na ma chiefs wale wafanyikazi wa serikali na wale hata wa county wakiongea mambo, mfuate hayo mambo.
Wakati serikali ya Kenya inatangaza mambo kuhusu usalama wetu kama nchi, naomba Wakenya wote muheshimu jambo hilo. Sisi kama kanisa la Mungu tunasimama imara na yale yote ambayo serikali inatahadharisha kuhusiana na usalama katika nchi na usalama wetu binafsi. Hii ugonjwa ambayo imekuwa ni janga la taifa letu la Kenya na hata katika mataifa ya nje, tusiichukulie kama ni mzaha. Ni kitu kilicho hatari, na ndio sababu tunaomba sana makanisa muendelee kuomba, muendelee kuchukua tahadhari zile ambazo serikali inaweka. Na sisi kama makanisa mara nyingi tunakuwa ni watu wa kutengeneza mikusanyiko kama hii, itabidi nasi pia tuwe tayari na tuchukue hatua. Msipuuze jambo hilo. Chukueni hatua kwa heshima ya usalama wenu.
Zile tahadhari zote ambazo serikali imeweka juu ya hii ugonjwa wa COVID-19, hatutaki kuona mmoja wetu akipoteza maisha kiholela holela. Ni lazima tufuatilie huu utaratibu ili tuone ya kwamba yale ambayo tunaweza linda usalama wetu kama makanisa, usalama wetu kama Wakenya, nasi tutakuwa tumeheshimu utaratibu wetu kuwa kama wananchi walio wa utukufu. Kwa hivyo, mheshimiwa wetu governor, sisi hatuwezi pinga lolote kwa zile tahadhari mnatangaza kama serikali, na tunaungana na serikali za counties na Kenya mzima ili kuweka tahadhari ili wananchi wawe na usalama wao wanapoendelea na kazi zao katika nchi hii ya Kenya.
In 1963, where he worked at various prison stations across the country, starting with training at Lang'ata Training Camp before being posted to Manyani Prison. He traversed